Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Klabu ya Simba hivi leo ina mchezo wake dhidi ya Jwaneng Galaxy ya huko nchini Botswana, na katika mchezo huo kikosi cha Simba kimeshasafiri kuelekea nchini humo kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa katika kikosi cha Simba kuna wachezaji 7 ambao watakosekana katika kikosi hicho cha Simba, na hili ni pigo zito sana kwa klabu hiyo. Huenda ikawa na wakati mgumu sana katika mchezo huo baada ya kuwakosa wachezaji wafuatao. Simba katika mchezo wa leo dhidi ya Jwaneng Galaxy itawakosa wachezaji 7 ambao hawajasafiri na timu hiyo kwa sababu mbalimbali, akiwemo Pape Sakho na Chris Mugalu ambaye ni majeruhi. Mwingine ni Jonas Mkude, kuna Kibu Dennis, kuna Jeremia Kisubi na Abdul Samad Kasim, wao ni kwa sababu za kiufundi. Mwingine huku ni Yusufu Mhilu, jina lake lilichelewa kuingizwa katika kikosi cha washiriki wa michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa ukosefu wa wachezaji hawa ambao kidogo wana umuhimu katika kikosi cha Simba, hili linaweza likawa ni pigo kubwa likasababisha Simba kukosa nguvu ya kuweza kupambana katika mchezo huo ambao wanacheza leo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa kwa wachezaji hawa ambao leo hawapo katika kikosi cha Simba, na hii ni idadi kubwa sana ya wachezaji muhimu ambao huwa wanakuwa wanashiriki katika kikosi cha Simba, wewe una maoni gani juu ya kukosa kwa wachezaji hawa katika mchezo wa leo dhidi ya Jwaneng Galaxy huko nchini Botswana? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.